Hello, mambo vipi? Welcome back to my YouTube channel. Kama wewe ni mgeni, karibu sana. Ninakukumbusha usisahau kusubscribe. Kusubscribe kwako wewe kunanipatia nguvu na motisha ya kuendelea kutengeneza video nyingi kama hizi. Usisahau kulike, kucomment na kushare. Leo it's another beautiful day here. Kuna jua, nadhani itakuwa ni degrees 18, lakini kuna baridi kidogo. Leo nataka kushare fursa moja inaitwa Aupair. Kwa wale wote ambao mlikuwa mnaniuliza, jamani, fursa za huko ni zipi? Tunaanza na hii hapa namba moja inaitwa Aupair. Aupair ni cultural exchange program ambayo inakupatia nafasi wewe mtu mwenye vigezo kuja kwenye nchi za Europe au pia hata Marekani kuja kujifunza culture. Ehe, huku unatafuta, yani unatafuta host family, mtu ambaye atakuhost huku, ambaye atakupatia accommodation, atakupatia malazi, chakula, na kila kitu utakuwa unaishi kwake, huku wewe mwenyewe ukimsaidia kazi za nyumbani kama kufua, labda kubabysit mtoto, kupika, na pia anakuwa anakulipa, anakuwa anakupa wanaita kama pocket money au monthly allowance ambayo itaweza kusaidia wewe kununua vitu vidogo vidogo ukiwa hapa Europe. Umeona? Kwa hiyo na fursa hii ya Aupair unapata residence permit, makazi kwa muda wa miaka 2. Na ni fursa nzuri sana. Ukiwa huku unakuwa unaendelea kujifunza tamaduni za nchi fulani na unapata nafasi ya kwenda kusoma lugha. Kama huku utakuja Denmark, unakuja unaenda kwenye Danish school. Kwa hiyo ni nafasi ambayo inakupa wewe, unapata mtu ambaye anaitwa host family huku anakuhost na anakuwa anakupa monthly allowance, unamsaidia kazi ndogo ndogo za nyumbani na huku unapata nafasi ya kujifunza tamaduni za huku na unaweza unaenda shule ya kujifunza lugha kwa muda wa miaka 2. Aha, vigezo ni unatakiwa uwe na miaka 18 mpaka 29. Yaani wakati una apply usiwe umefikisha miaka 30, unatakiwa uwe hujaolewa, unatakiwa uwe hauna mtoto na unatakiwa uwe hau expect mtoto, yani hauna mimba. Ehe. Na application time ya hii hapa residence permit ni miezi 3 na ni kama krona 1400 ambao ni kama milioni ngapi? Milioni 1 na kitu kwa hela ya Tanzania. Na kwa hiyo nimeona fursa hii wanaichangamkia sana sana Wafilipino. Wafilipino wako wengi sana huku kwa nafasi kama hizo Aupair. Na kuna maagent ambao wanafanya kazi hizo, na pia kuna magroup, kwa mfano kama Facebook kuna magroup kama kuna Aupair Denmark, Aupair USA, Aupair Europe. Unakuta watu ambao wanahitaji watu wakuja kuwasaidia kazi wanakuwa wanaposti. Ehe, kwa hiyo sifa ukiwa na like vocational training, labda ukiwa na degree, ukiwa na experience na watoto ni vizuri zaidi. Kwa hiyo unapokuwa una apply unatakiwa utoe experience yako, labda nimewahi kuishi na watoto, naweza kufanya hiki na kufanya hiki na kufanya hiki. Natakiwa CV yako iwe nzuri, ijiuze. Mnaweza mkaenda Facebook mkaangalia, kuna magrupu mengi sana huyo uone, na unatakiwa unajua Kiingereza na pia ukijua lugha nyingine kama hizi ni lugha nyingine kama Kitaliano, Kidanish, Kiswedish ni advantage, lakini nitaweka maelezo kwenye description box, maelezo kuhusiana na Aupair, kuwa jinsi ya kuwa Aupair Denmark kwenye description box. Kwa hiyo ukihitaji kusoma zaidi unaweza ukatembelea website hiyo kwa maelezo zaidi. Asanteni sana kwa kuangalia. See you on the next video. Bye bye.